Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Ni matumaini yangu hujambo popote pale ambapo unapoendelea kututazama. Mtazamaji, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kisiwani Pemba sasa wameamua kuchukua jitihada za maksudi za kuhakikisha jamii inapata taaluma kuhusiana na virusi vya korona, virusi ambavyo vinaenea kwa kasi. Na hapa nipo katika wilaya Micheweni, mtazamaji, ndani katika jengo ambalo nalolitazama, ndani yake wako mashehe na maimamu kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo na taaluma juu ya kuweza kukabiliana na virusi vya korona. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Nikuombe mtazamaji kuwa nami katika ziara yangu hii katika wilaya Micheweni nikiwa na mkuu wa wilaya. Waone namna gani juhudi na elimu zinavyotolewa kuhakikisha tunaweza kudhibiti basi au kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Karibu tafadhali.
Wilaya yetu iweze kuondokana na maambukizo ya korona. Ndugu mashehe na maimamu na viongozi mbalimbali mliohudhuria, suala hili sasa hivi limechukuliwa katika nafasi mbalimbali. Tumeanza na kuwasaidia wenzetu kwa kuwapima waliotoka mchini Mombasa, na tumeweka watu kwenye karantini ili kuona kwamba maambukizo hayaingii katika wilaya yetu. Lakini pia tumewaelimisha makundi mbalimbali yakiwemo ya jamii wenyewe, matangazo tumetoa, taaluma imetolewa, lakini tumefika sehemu za madiko kuwaelimisha watu katika mikusanyiko, wauza samaki, wachuuzi, madalali pamoja na wengine ambao wanafika katika maeneo yale. Ni vyema tukasema haitoshi, kila kundi lifikwe. Leo tumeona kwamba suala hili tulipeleke na tulielekeze katika viongozi wa dini.
Na mtazamaji, hapa ni katika bandari ya Tumbe na kama unavyoona mkusanyiko ulivyokuwa ni mkubwa. Elimu inahitajika, lakini pia jitihada za serikali kuweza kuhakikisha inamrika maeneo kama haya. Kama umeweza kuona hali, watu ni wengi, mikusanyiko ni mikubwa, jambo ambalo kwa kweli linaweza kusababisha kupoteza maisha ya wananchi wetu kwa idadi kubwa. Mtazamaji, kila mmoja ana wajibu katika haya kuweza kuhakikisha tunaweza kujikinga na korona, lakini kwa kweli hali inasikitisha mtazamaji, katika eneo hili kama ulivyoweza kuona watu wako wengi, mkusanyiko ni mkubwa. Na
Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja kukutana tena katika eneo hili la bandari ya Tumbe. Ni eneo moja ambalo tulishatoa maelekezo sana. Ni eneo moja ambalo tushawaelimisha watu sana. Na tukafikia pahali kwamba kuanzia juzi Jumatatu tukasema kwamba aliyekuwa hana barakoa asiingie katika eneo hili. Hayo ndio makubaliano yetu. Na katika hili ni kwamba bado korona inaendelea, na katika wilaya yetu kuna maambukizi ya watu 6. Niwaombe sana, tunapokuja hapa tufuate utaratibu ambao tumeelekezwa. Madalali walishasema, tushafanya kikao na sisi tushaeleza. Kwa hiyo aliyekuwa hajaja na kibarikoa tumesema akae juu, kwa sababu kama sote tutavaa barakoa, mtu ambaye ana maambukizi hawezi kumwambukiza mwingine. Lakini sisi kama tutakuwa hatuvai barakoa, ina maana kwamba hapa watu kama tunavyoona ni eneo ambalo watu wanazungumza sana, ni eneo ambalo lina mwingiliano wa watu sana, watu wanakaa kwenye mikusanyiko. Ni dhahiri kwamba tunaweza tukapata tatizo hili la maambukizo ya ugonjwa wa korona katika eneo hili.
Kwanza nathibitisha kwamba korona ipo na kwamba ni suala kuchukua tahadhari, kwa sababu mpaka tunazungumza sasa hivi tunaambiwa korona haina dawa. Kwa hiyo hata hivi tunavyovaa si dawa, lakini ni aina fulani ya kuchukua tahadhari ili kusudi tuweze kuepukana na maambukizo ambayo yanatajwa.
ndugu zangu na wanajamii, kila mmoja ana haki ya kuweza kuhakikisha anajilinda yeye, lakini pia anajilinda kwa ajili ya familia yake. Korona ipo na korona inaua na inaendelea kuua. Mtazamaji Alfatah TV Online, nikiripoti kutoka katika wilaya Micheweni, Rashid Sal Mohamed, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.